Continue bearing the burden through heavy public debt. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Bwana Cornelius. Kabla tuende kwa wakili, najua kuna maswali ambayo yameulizwa directly. Kwanza tunataka, umesikia hii habari yote ambayo tumeambiwa vile pesa yetu imeliwa. Sijui kama ulikuwa unajua ama hujui. We want to hear your reaction from what has been presented today na pia what you will advise us to do as residents of Mombasa.
Yangu ni machache. Wacha niseme hiyo. I think kwa maoni yangu ni kwamba this problem ya kwamba Wakenya wameanza kuchoka. They're very tired. Lakini hawajachukua, they've not taken any step ya kupinga. Kwa sababu kila siku tunaambiwa ya kwamba ushuru ingine, ushuru ingine. This government has managed to make, wamechokesha Wakenya wote. That is the weakness we're at this stage. Watu wamechoka and they're exhausted. Hawana nguvu inabaki. Kesho atatangaza mambo mengine. We have to reach a point when we say, tumechoka, lakini bado tuko na sauti na nguvu. But at the moment, we're beaten. Wakenya wameshindwa na hii serikali. We're just defeated. Na tumekubali kushindwa. That's the weakness we have. And the other problem is we have no opposition. We have no opposition in this country. So we're on our own. We national dialogue, what did it do for us? Nothing. Nothing. It's just ni vitu vichache kwa watu wakubwa, lakini kwa wananchi ya kawaida hakuna kitu. It was a waste of time and money. Na hao watu tukumbuke ya kwamba, remember wakati wa maandamano ya juzi juzi, watu wangapi waliuawa? Mimi nafanya kazi kutengeneza hiyo report ya mwisho. 66 people, watu 66 waliuawa na polisi na Wakenya wananyamaza. And the national dialogue never said a thing. Hii ni ushahidi ya IMLU. So I think we have to realize that this government, they're just getting away with anything. Wanafanya kitu chochote and we have no opposition. So until we realize that, we're on our own and we better waken up. Hii shida ni yetu na msalaba ni yetu. Tosha.
Asante sana. Father anasema we are beaten na tumebaki tumenywea tu. Tuko na wanafunzi wa university hapa, HELB haijaingia na watu wamekaa tu hapo kambe wako, wacha nisisemekane na wachochea, lakini we are beaten na tumebaki tu hivyo, ni kama ambaye tumekubali tu, kila siku taxes zinaongezwa, tumejikubali. Asante sana. Sasa tuende kwa yale maswali ambayo yameulizwa. Kunayo ambayo ulikuwa umeulizwa Bwana Willis.
Kwa machache tu. Kwanza hiyo swali.